Najua kupambana pitia pitia kidogo hapo.
Basi mimi haya mambo basi nafahamu basi.
Au unapitia unaona dunia inavyoenda, nchi inavyoenda.
Nchi inavyoenda.
Kwa kawaida. Bwana. Vipi za huko?
Sema shemeji, mmehamia mbali Gongo la Mboto.
Kule bwana nilikuwa na kiwanja baada sasa ya kuachana na nani hii na mama Njerekera ndio nikakimbilia kule sasa.
Okay.
Maana alikuwa ananitafuta kwa udi na uvumba.
Kwa huna mpango kabisa wa kurudiana naye? Huna mpango wa kurudiana naye?
Yaani kwa kukaa naye pamoja.
Urudiane mtu ukishutuka usiku unakuta yamekaa alafu anakuangalia.
Kama huyu ngoja kwanza baba Njerekera, kwa huyu nikigombana naye nikirudi usiku, akiamka kama tumelala, akiamka akielekea jikoni.
Harari anakuangalia. We mbio.
Naamka wewe. Huko kuna kisu au kuna uma, unakuja wa shingo. Mimi namjua sana hasira zake huyu.
Jamani, mimi niko jikoni.
Unaenda jikoni.
Nikatoe kitu mapema mapema.
Haya.
Haya haya. Tena muda huo. Unaona sasa vipi mambo mengine?
Kumshukuru na
Mpunga wako kule ulipolimaga kule.
Punga bana umeingiliwa na ngedere. Ngedere wanavuna magunia na magunia.
Hivi ngedere wanakula mpunga huko?
Watakuwa wanasajua wanauza, yani sijawaelewa vizuri.
Hujaelewa vizuri.
Sijawaelewa vizuri.
Hasara ni muhimu zaidi. Hasara ni muhimu sana.
Sasa bana, jamaa yangu bana, nimepita hapa nimekuona. Mimi sasa nikimbie. Nikimbie kidogo niwaiwai na nini. Unajua usafiri wetu kule kidogo una
Wai wapi? Ndugu yangu vipi tia baraka bwana. Tia baraka. Sasa unakimbia tena. Subiri kwanza yule ameenda kule. Subiri umwage sasa yeye mwenyewe kwa sababu mpaka utie baraka kidogo.
Angekuja tu nikamuaga.
Hamna.
Nikakimbia kidogo.
Wewe usijali anakuja sasa hivi tu. Ili utie baraka kidogo.
Maana kwenda hapo ni mbali. Baraka tutatia tu.
Nani? Mama nani Josephina? Hebu njoo, njoo, njoo. Hebu tufanye kwa sababu huyu ana haraka kidogo.
Mimi nilikuwa na waaga jamani.
Hey, unaondoka shemeji? Mbona chakula tayari?
Alikuwa ya baraka.
Chakula tayari hapa kwetu. Mgeni ukija lazima ule ndio uondoke, utie angalau baraka.
Lazima. Sana.
Ngoja nikuletee basi chakula kwanza.
Basi acha tu nivumilie kidogo.
Lete chakula. Bwana, da, safi.
Okay, shem, nikuchanganyie mboga kila kitu au?
Weka kila kitu, weka kila kitu, weka pale juu kwa juu pale safi kabisa.
Yaani usiweke kwenye bakuli.
Haina haja ya kijiko, nitapiga kwa mikono tu.
Sawa. Safi sana. Baraka muhimu bwana.
Baraka bana. Unajua ni kweli baraka, unajua baraka, unajua mtu akila nyumbani kwako kuna kabaraka fulani. Kana huwa kanakuja familia familia inapendeza.
Okay. Inakuja familia ina nani? Okay. Inapendeza. Okay, safi sana. Maisha bwana, si unajua ana change anaenda maisha kama nani za mbuzi bwana.
Baraka.
Kwa hiyo usijali. Huyu hapa mama Josephina.
Nawe kwanza shemeji.
Aha, safi. Yani ni nawe bana, mimi vijiko kutumia kijiko.
Ya, muhimu muhimu. Okay.
Umesema nikuchanganyie mboga kila kitu, maharage, pilipili.
Mimi na kwa juu pale. Pale pale kwa juu unaweka pale.
Aya.
Usiweke pembeni pembeni, weka kwa juu.
Mia kwangu kwa sababu yana haraka wewe mletee tu ya kwake. Mia kwangu baadaye kidogo.
Finye vitu hapa.
Kweli kweli, mimi baadaye baadaye kidogo nafikiri huyu anakuletea.
Kutia baraka. Asante.
Muhimu muhimu.
Karibu shemeji.
Asante.
Ya.
Karibu chakula.
Wewe endelea tu. Mimi bado bado kidogo.
Labda sijaelewa. Mimi samahani shemeji kama nitakuwa nimekukwaza.
Akuletee stuli.
Wakati naingia hapa si ulikuwa umekaa pale?
Ndio.
Ni kweli?
Ulikuwa unapeta.
Ndio mchele.
Sasa labda mimi ndo huu si ugali lakini.
Ni ugali.
Sasa bosi uliniambia nisubiri hapa nipate baraka kidogo.
Awe usiondoke upate baraka kidogo. Utie baraka kidogo. Si unajua mambo ya nani tena? Nyam nyam.
Shemeji leo mimi acha utani bana. Hebu nenda kalete baraka bana. Lete baraka kidogo tu na
Hiki ndo chakula ambacho nimepika. Na nimepika haraka haraka ili uondoke umekula shemeji yangu.
Leo wewe ulikuwa unaulizia nini sasa?
Sasa wewe mimi nashabiki tu nimeona cha tofauti kidogo. Kwa sababu sijawahi kuona kama ugali ni baraka kweli.
Ni baraka.
Ugali.
Si chakula kiingia tumboni.
Na nimekuuliza mara mbili mbili nikuwekee na mboga kwa juu au hujapenda utaratibu?
Hivi labda niulize. Siku za sikukuu ili ionekane ni sikukuu iliyobarikiwa. Waga ni nini?
Sasa ile aliyokuwa anatengeneza hapa wifi yako, shemeji yako, ule ni wa vitumbua, anafanya biashara ya vitumbua.
Ni mchele wa vitumbua.
Kwa anaenda mashineni baadaye.
Kwenda kamuda kanazidi kwenda, acha tu
Karibu shemeji.
Achia baraka.
Baraka, baraka sio ugali ndugu yangu.
Baraka ni nini?
Mume wangu kula tu.
Baraka si unajua kabisa chongo mbili. Sasa mimi niwakimbie jamani.
Sababu kule napokaa hata
Sasa hata baraka utii kidogo.
Wewe endelea na baraka hiyo. Kama ni baraka wewe endelea nayo.
Haya bwana mgeni, karibu tena.
Haya.
Ya, sisi mchana ni ugali. Haya sawa.
Haya, karibu siku nyingine shemeji.
Sawa, kwa heri bwana. Haya, sasa kalete baraka sasa. Niweke na makoko kidogo, weka na makoko matandu. Niweke na matandu kidogo, lete baraka ile. Sawa? Weka na matandu kidogo juu. Hii sasa hii ndo action nyingine kabisa ya kukomesha watu ambao wanataka kula vile vya mteremko. Unawakomesha tu namna hii.
Haya, mmeone? Umeona? Alijua kuna hiki, kenda akakutana na hiki. Hicho ni kipaji. Alafu nataka niwaambie, sio lazima ukienda sehemu mpaka ule. Kwa sababu kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania, mgeni anakwenda kwenye nyumba kusalimia kwa target ya kura. Anangoja kura. Na mwenyeji anamsubiri mgeni aondoke naye ale. Kwa unaona hapo tunaviziana. Wewe unavizia kura ndio uondoke, naye anataka uondoke ndio ale. Alafu sasa hivi ile tabia umekwenda kwenye familia, watoto wamekaa pale, wewe umenunuliwa soda, mtoto unamuuliza maswali, kumbe anasubiri naye soda yako ile. Mtoto, tujifunze kununulia watoto soda, tujifunze kula vizuri, sio mpaka siku ya wageni. Sawa? Kwa hiyo umeona mwenyewe uchoyo ulivyokuwa kipaji. Huyu alichofanyiwa hawezi kurudi tena. Na kama wewe unataka kurudi tena, wewe sio binadamu wa kawaida. Utakuwa iza sokwe, gorila, tumbili au nyani. Binadamu wa kawaida hawezi kuwa na tabia kama hizo. Uchoyo ni kipaji. Hiyo ni habari ya ngapi? Habari ya pili. Tunakwenda sasa kwenye habari ya tatu, Alfa na Omega. Usubiri hapo hapo usitoke. Kama upo sebureni, sasa hivi TV zipo nyingi zimeachwa sebureni. Zamani mimi babangu alikuwa akienda kulala ndo anaenda kulala na TV yake. Akiamka anakuja na TV yake anaangalia taarifa habari. Lakini sasa hivi watoto mna uhuru, kuna TV zina YouTube nyingi, ni smart TV inalala hapo, unaachiwa uangalie. Utandawazi umebadilika. Sasa hivi watu sio wachoyo tena. Sasa hivi mtoto mdogo unamnunulia simu, nyumbani TV. Na tathmini inasemekana dada wa kazi ndio wanafaidi nyumba kuliko wewe unaifanya, kuliko wewe bosi. Wewe bosi uko na mume ni mke. Wewe si umeolewa na mumeo, mnaamka asubuhi mnaenda kazini. Dada wa kazi anawasha TV, anarukaruka kwenye yale makochi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni mkirudi jioni mnakaa kidogo mnaenda kulala. Dada wa kazi anaendelea tena na TV. Ukirudi ukiugusa TV ya moto imeangaliwa muda wote, na dada wa kazi anaweza akaacha TV na waka, yeye yuko nje anafagia. Kwani ruku ananunua yeye? Kaacha jiko, anachemsha maji mpaka mchana, maji ya kuoga. Kwani gesi ananunua yeye? Ananyosha nguo pasi azimi. Kwani ruku ananunua yeye? Habari ya tatu. Kipindi ni original comedy, Wakongwe Kazini. Wakongwe wako wanne, kuna MarkRegan, kuna mimi, kuna